Shangwe, wastahili makofi yetu, wastahili kuinuliwa. Wewe ni Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe unastahili kuinuliwa mbinguni na hata duniani. Wewe ni zaidi ya miungu mingine yoyote. Katika jina la Yesu, uheshimiwe Mwokozi. In Jesus name we pray. Amen. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, tuliheshimika sana asubuhi kuhubiriwa na our pastor, Pastor Liz, tukabarikiwa sana. Siku ya leo hii nyumba ndio inatubariki siku ya leo. Kwa hivyo weka mikono yako pamoja tunapokaribisha mchungaji wetu wa Ranchawa ambaye ni siye mwingine ni Pastor Njoroge, aje atuletee neno la Bwana katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Hallelujah. Ninajaribiwa 12 days. I can feel the heaviness of anointing. Hallelujah. Mpaka kutembea miguuni inakuwa shida. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana to be this grace. Hallelujah. It is the grace where the giants are dying. Cancer is a giant. And it's already dead. It is no more again. Hallelujah. Hata hiyo akili kanakuja hivyo. It is dead. It shall be no more. Thank you for the praise and worship. Let us appreciate. Hallelujah. Amen. Tunaweza keti chini. Thank you.
Nitaanza kushukuru my spiritual authority,
My spiritual authority,
Reverend Elijah Githaiga, pamoja with our mom, Pastor Ekra, the pastors, the board, the leader, our brothers, our sister.
Reverend Elijah pamoja Pastor the pastors, Brothers, our
Thank you. Thank you. God bless you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. This work is going so
This work is going so
long.
long.
Ngoja nirudie. Hii kazi ya Bwana inaenda mbali.
Bwana inaenda mbali.
I was waiting to hear hata ngemi ya wamama wakisema kweli mnapiga muhuri. Hallelujah.
Hallelujah.
On Sunday it was anointing service.
It was anointing service.
Mambo ikatendeka.
Mambo ikatendeka.
In spiritual realms ndio unaona inatendeka physical.
Inatendeka physical.
Na tunaamini now we have that capacity to move.
To move.
and the Holy Ghost. Tumeomba na tumeamini. Amen. Bwana Yesu Kristo
Bwana Yesu Kristo
alikuwa anapenda watu sana.
anapenda watu sana,
Hakuwa anawacha wanafunzi nyuma.
wanafunzi nyuma.
Alikuwa anawaandaa kwa huduma iliyokuwa mbele yao, ili kama Yesu ameenda, huduma haingewachwa empty. Kwa hivyo kuna ile sibe ingewekwa mahali pale na ni wanafunzi watasimamia. Chapter 4 of Mark, Kristo ako ziwani, ukisoma verse 1, ako na umati wa watu anawafunza. Alipomaliza mafunzo akaambia wanafunzi, let us go over the other side. Oh my God, oh Jehovah, wakati lefa alinipea nisimame leo, Bwana akaninenea kwamba it is the time to go on the other side of the possessing our possession in Jesus' name.
In Jesus' name.
Yani,
Let us go over.
na unajua wakati kulitangazwa, it is the action of possessing our possession.
It is an action.
Unafikiri ni utoke uende Canaan mara moja?
Unafikiri ni utoke uende
Kwenye ziwa ambao Kristo alikuwa labda ni kilomita 3 kuanzia hapa mpaka Githunguri, na wako kwenye mashua, wako kwenye merikebu. Yesu alikuwa na driver wawili, alikuwa na Simon. Unajua merikebu kuna kuanga na mwiko upande huu, mwiko upande huu, mwiko, naye kulikuwa na cover ilikuwa pale nyuma.
Kama ilikuwa pale nyuma.
Cover is very important.
Cover is very important.
Petero na mwiko James na mwiko na wanafunzi wako pale pengine, naye Kristo alikuwa kwa mto as a cover. Hey, my God. Cover. Reverend is the cover of this ministry.
Is the cover of this ministry.
When you have the cover, you have been covered everything.
Cover.
You are assured, hata kama Goliath atakuja, the cover is there, the cover is there. Oh my God, Kristo cover ako nyuma. Petero, dereva na Jel, twendeni.
Na twendeni.
Hallelujah. When we have the cover, we can go very far. When we have the cover, we can go where man cannot go. Why? The cover is already there. The cover is there. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba
Biblia inasema ya kwamba
wakati waliondoka, nasikiliza hii statement, alisema let us.
waliondoka. Nasikiliza hii statement. Sema let us.
Sio kama unashika hiyo revolution.
Sio kama unashika hiyo.
Hakuna mwanafunzi kulisemekana wacho, kulisemekana let us go and cross over.
Over.
Kwa hivyo kwenye hii possession ambayo Mungu alipatia mtumishi, nobody is left behind. We are going all of us. We are going to cross over to the other side. In the name of the Lord. Hatutakuacha dada. We are going together. Hatutakuacha ndogo. We are crossing over. Hatukuacha watoto wetu. We are going with our children. When we are going to possess the land, let us go on the other side. My God, sikiliza action.
My God. Sikiliza.
Unaona hata Kristo ana let us, they must make an action.
Unaona Kristo ana let us. They must make an action.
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 Wakati kunasemekana ni possession, lazima you tuck your cloak, nguo, lazima uvae the what, viatu ya Injili, lazima uvae cloud, lazima uvae bracelet.
Wakati inasemekana ni possession, lazima you tuck your cloak. Lazima uvae viatu ya Injili. Lazima uvae cloud. Lazima uvae
Praise the name of the Lord.
Hiyo wakati unaambiwa mambo haikujange vile, si Kristo anawaambia let us go on the other side. Ni kwa sababu pale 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 upande ule kuna baraka zako, upande ule kuna kuinuliwa, upande ule kuna elevation, upande ule kuna kujazwa nguvu. Kristo akasema let us go over the other side. Hallelujah. Nataki mtu awachwe.
Na hataki mtu awachwe.
Utawachwa.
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 Praise the name of the Lord. Kristo ameambia wote.
Praise the name of the Lord. Kristo ameambia
So the possession is for every one of us. The possession is for every CMF. The possession is for the brother. The possession is your brother. Even our sister. Nimekuja kuambia, let us go to possess the land. Let us go and possess our inheritance. Let us go and inherit our possession. There is power. The cover is there. Jesus Christ is our cover. Is covering us and giving us the power and ability to possess the possession. Oh God, my God, when I have cover, nobody can joke with me. When I have a cover, even demons will not joke with me. When I have cover, I will go long. When I have cover, I will shake the mountain. When I have cover, I'm going to climb and climb up a mountain. When I have cover, I can do extraordinary. When I have cover, I am going, going. I'm going, going. In the name of the Lord, let us go on the other side.
On the other side.
Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie hivi,
Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie hivi,
hiyo ziwa si kamtaro kadhika river,
hiyo ziwa si kamtaro katika river.
unasikia?
Unasikia?
Lakini cover bado hii, hata kama mto ni kilomita 10, cover iko wapi?
Lakini kama bado hii, hata kama mto ni kilomita 10, kama iko wapi?
Kuna mtu mnamjua anaitwa Koskei.
Kuna mtu mnamjua anaitwa Koskei.
Koskei ni kiwete.
Koskei ni kiwete.
Koskei alisema hivi, kuna he is the cover kwa nyumba yake.
Koskei alisema hivi, kuna is the cover kwa nyumba yake.
Hata kama ni kiwete, he is a cover.
Hata kama ni kiwete,
He has the mantle as a man.
he is the husband as a man.
Hata kama anasemanga anarukanga kama chura, yeye ni cover.
Hata kama anasemanga anarukanga kama chura, yeye ni cover.
Ati nyoka ilikuja kwake.
Ati nyoka ilikuja kwake.
Wakati nyoka ilikuja kwake, kilikuwa kinyoka kikubwa sana.
Wakati nyoka ilikuja kwake, kilikuwa kinyoka kikubwa sana.
Mke wake akatoroka, akaita cover, tunaenda kuangamia.
Mke wake akatoroka, akaita cover, tunaenda kuangamia.
Cover aliletwa, alichukuliwa, si kujileta na miguu, aliletwa, akaletwa.
Cover aliletwa, alichukuliwa, si kujileta na miguu, alijileta, aliletwa, akaletwa.
Si mnamjua Koskei, the former alikuwa na hubiri na Full Gospel.
Si mnamjua Koskei, alikuwa anahubiri na gospel.
Wakati alikuja aliambia mke wake, mimi tu nahitaji unipatie nini?
Wakati alikuja aliambia mke wake, mimi tu nahitaji unipatie nini?
Kijiti kubwa.
Kijiti kubwa.
Alikuwa na, unajua huko amejesha sana Koskei.
Alikuwa unajua huko amejesha sana Koskei, anaweza kukupiga kombora hata umesimama uweke chini.
Anaweza kukupiga kombora hata umesimama uweke chini. Akiongeza na anointing, basi wewe unarushwa kama nini?
Akiongeza na anointing, basi wewe unarudishwa kama nini?
Praise the name of the Lord. Ati alisema bora unionyeshe mahali utanifanya favor ya mambo mawili, kijiti na unionyeshe mahali iko.
Praise the name of the Lord. Ati alisema nionyeshe mahali utanifanya favor ya mambo mawili, kijiti na unionyeshe mahali.
Akaambiwa cover ndio ile.
Akaambiwa
Ati alisema in the name of Jesus.
ndio ile. Ati alisema in the name of Jesus.
Pa iliangukiwa na mafuta na misuli ya mikono, haingeweza kusimama, ilikufa because of the cover.
Iliangukiwa na mafuta na misuli ya mikono, haingeweza kusimama, ilikufa because of that.
Sasa maandiko inasema kwenye hiyo ziwa kukawa na dhoruba.
Sasa maandiko
My God, my God, kabla tupoteza dhoruba zitakuja, kabla twenda upande ule mawimbi yatakuja, kabla twenda upande ule kutakuwa na shake up ya kazi ya shetani. But I thank the Lord, the cover is there. Cover iko nyuma. Baba nakushukuru, our cover, Jesus Christ and the visionary are there. Dhoruba ikakuja.
dhoruba ikakuja.
Sasa ile shida ilitokea, Ati wanajaribu ati maji ikijaa, ati wanajaribu kuondoa.
Sasa
Kama ni mimi ningekujua kama iko pale, singejisumbua, ningelala kabisa. Kama Kristo atabebwa na maji, hata mimi nitabebwa.
Hata mimi nitabebwa.
Sijui kama unasikia hiyo revelation. Kama Kristo anaweza bebwa na maji, kwa sababu maandiko inasema wakati dhoruba ziligongana, wakati mawimbi. Umewahi kwenda Mombasa uone vile hiyo waves inakuanga? Wakati wa waves ukienda na Mombasa unakuta zimetoka, imeenda, imetoka, imetoka mahali inakuanga, imeenda kilomita kama 3. Nilienda kule watu wakatangaziwa watoke Mombasa, maana inakujanga. Na unajua walikuwa wanaenda, hata kama walikuwa wanaenda against the wave ama sio against the wave, the cover is there. Oh my God, shetani anaweza kuja kwa njia yoyote, anaweza kuja kama maji, lakini Biblia inasema ya kwamba God shall raise a standard. May God raise a standard into our church. May God raise a standard unto our youth. May God raise a standard in you. May, in the name of the Lord, hata kama maji inaweza kuja, I will not die of the flood. Hata kama shetani atakuja kama mawimbi, I will not die, but live to declare the goodness of the Lord in the land of living. Agocwo Mwathani. Hapa naona kashetani unaanza kutoroka. Guye, unajua na nisikia watu wanaita ati shetani umbwa. Unafikiri ukiita shetani umbwa atatoroka? Hata kugonga vilivyo. Ati shetani ng'ombe, anakuangalia hivi anashindwa. Mimi nilikuwa mwanzo na unaniita ng'ombe. Alikuwa na anointing ya mbinguni. Praise the name of the Lord. Ati shetani ma, hakuna kitu unafanya. Shetani anaogopa the cover, anaitwa Jesus Christ. For the Bible says we have been given the name which is above the name, other name, the name. Every demon, every Satan shall bow and declare the goodness of God. Hatutakufa, hatutaangamia. We are the carrier of life. Bwana Yesu asifiwe. Dhoruba itawaka kabla hujapossess. Sijui kama unanishika vile nasema. It's not a joke. Kama wanafunzi Yesu wako physically, na inataka to cross over spiritual. Sijui kama unashika vile nasema. We are crossing over spiritual. As we cross spiritually, physically tutaona ukuu wa Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Petero, wewe James, unaanza kutoa maji na cover iko. Oh James, wewe Simon, kwa nini ugeuke? The cover is there. When we have cover, everything is solved. When you have a cover, no demons. Jesus Christ is the cover. Is yesterday, today, and forever. He changes not. He changes not. Pigia Bwana makofi, piga makofi jameni. Wapi makofi? Makofi ya mbinguni. Praise the name of the Lord. Cover. Ukijitoa kwa cover umekwisha.
Ukijitoa kwa cover umekwisha.
You finish yourself.
You finish yourself.
Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba wakati tu aliamuka hakufanya madoido madoido.
Biblia inasema ya kwamba wakati tu hakufanya
Unajua sasa ndio walikuja kugundua kumbe cover iko.
sasa ndio Kumbe cover iko.
Wakati maji imejaa, unajua sasa walikuwa watega samaki.
Wakati maji sasa
Sasa walikuwa wanafikiria kwamba vile walifanya ndio watafanya. Hapana, but the cover is there.
But the cover is
Praise the name of the Lord. Ile problem iko ni kutokujua cover.
Ile problem
Kwa nini Yesu alikuja hapa?
Wakati tuliokoka tukapokea Yesu akaingia ndani yetu, Biblia inasema ya kwamba sio sisi tunaishi, ni Kristo anaishi ndani yetu. Kwa hivyo wakati Yesu ako ndani yetu, we are more than conqueror, we are more than conqueror. When the Lord is on our side, who can be against us? Who can be against us? When the Lord is on our side, the CMF, nobody, nobody, nobody can be against us in the name of the Lord.
Amen. Unaogopanga nini? Bora tu ukuwe na cover. You can cross over. Hiyo kashida shida kanalala usilale. Ati ninaona kapepo kakikuja. Jifunike, cover iko. Cover iko. Praise the name of the Lord. Hiyo shida unazipitia kama familia, cover iko.
Haitakuweza. Nasema hivi, kila unapitia leo, it shall come to be a past tense. Natangaza hivi, kila tunapitia, oh my God, our miracle is coming. The power of God is going to take us high. The power of God is going to move us. Wacha kuogopa, wacha kuogopa, dada, wacha kuogopa, ndugu, wacha kuogopa. We have a cover, we have a cover. Lala kama mtoto, kwa sababu Jesus Christ is yesterday, today and forever. He changes not. As he was there with the disciple, is together with us.
Unaogopa dhoruba kwa nini? Ati hautapossess. Unajua kwa maji kuna hiyo sea, kulikuwa na nyoka, kulikuwa na crocodile, kulikuwa na hii samaki kubwa. Shida ni kwamba, uzuri ni kwamba Kristo zinamjua. My God, my
Hiyo shida Mungu anaijua, haitakuweza. Anarudia hiyo umaulalangi, aulali vizuri, unakaa unauliza nitatokezea wapi? Nimekuja kuambia utatokezea kwa Bwana, utatokezea kwa Mungu. The cover is there to fight for you. The cover is there
to take you on a high level. Biblia inasema ya kwamba, unajua hakuwa amelala. To talk the truth. To talk the truth. Hata kama alikuwa amelala, bado dhoruba zinajua Kristo wako. Sijui kama unashika hiyo. Hata kama Koske hana miguu, mapepo inajua ya kwamba yeye ako area. Na ukaona nyoka inajaribu kumuwindawinda. Nani alikufa? Ni Koske ama ni nyoka?
Tutangaze ya kwamba the killer, Jesus is our killer, the cover is a killer, is a killer, is a killer, is a killer. We declare we have Jesus as a killer to kill Goliath, to kill the evil in the name of Jesus.
We have the killer. The Bible says he's a battle fighter. Si ya hii ya missiles, si ya bullet, si ya mapanga. Maana Biblia inasema aliamuka na akasema,
"Come, be still."
Aliamuka kwanza alisema mahali yako. Hakuamuka pale ati afanye madoido. Alifanya nini? Aliamuka na hakuwa mimi najua amelala, akasema, "Come be still." Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba dhoruba zikamsikia. Natural things can hear Jesus, cancer can hear Jesus, leukemia can hear Jesus, everything can hear Jesus. Umaskini wetu can hear Jesus, our lack can hear Jesus. Kwa familia yako Kristo akinena lazima amenena. Wakati Kristo amenena, is not a noise making, is not a noise making, it's God with the power and authority.
In Jesus' name.
Akinena, akinena is final.
Akinena is final.
Amenena hapa, this is our land.
Amenena hapa, this is our land.
Is final.
Is final.
Hata wacha kwenda ku.
Hata wacha kwenda huko.
Tulikuwa tunaulizana hapa, hebu sikilizeni hii.
Tulikuwa tunaulizana hapa, hebu sikilizeni.
Morning Glory inakuanga tamu ya revelation.
Morning Glory inakuwa tamu ya revelation.
Tulikuwa tunauliza ya kwamba kama mchawi
Tulikuwa tunauliza ya kwamba kama mchawi
wanaenda wanasema ng'ombe zimekufa, zimeibiwa, wanaenda wanaambia kwamba deal with that man.
wanaenda wanasema ng'ombe zimekufa, zimeibiwa, wanaenda wanaambia kwamba deal with that man.
Mchawi anafanya vijangazo zake, baadaye ako Kitui, siseme Kitui, ako hiyo Kitui maneno jina lingine, unakuta anatuma nini?
Mchawi anafanya vijangazo zake, baadaye ako Kitui, siseme Kitui, ako hiyo Kitui maneno jina lingine, unakuta anatuma nini?
Anatuma nyuki, zinamkuta zinamjaa mikono.
Anatuma nyuki, zinamkuta zinamjaa mikono.
Just imagine mchawi.
Just imagine mchawi.
Kama kuna watu walali, kuna watu hawalali juu ya mchawi.
Kama kuna watu walali, kuna watu walali juu ya mchawi.
Anatuma mtu akiwa Webuye, anakula nyasi, anawacha ugali,
Anatuma mtu akiwa Webuye, anakula nyasi, anawacha ugali,
anawacha ugali, anainama.
anawacha ugali, anainama.
Like Mungu ni nani? Anafanya Nebukadnezaro, anaweka roho ya ng'ombe inakuwa na miguu.
Like Mungu ni nani? Anafanya Nebukadnezaro, anaweka roho ya ng'ombe inakuwa na miguu.
Kwa hivyo mchawi wewe Farao, ukileta mchawi wetu, Yesu ni juu ya hawa wachawi.
Kwa hiyo mchawi wewe Farao, ukileta mchawi wetu, Yesu ni juu ya hao wachawi.
Praise the name of the Lord.
Praise the Lord.
Wewe umeambiwa namna gani? Kuna dhoruba inakugonga, haulali. Uliambiwa juzi ya kwamba utatumiwa mchawi, na kwa hivyo haulali, haukuli vizuri, afya yako imekuwa vile. Nimekuja kuambia tuna Kristo wa mbinguni, who is our cover, is on our side, is fighting for us. The battle is him, it belongs to him. Vita sio zangu, vita ni vyake Bwana. Nimekuja kuambia hata kama dhoruba zitawaka namna gani, my cover is there, my cover is there, is covering me. I will not die, I will not die. Oh yeah, yeah, Jesus.
Jesus.
Hiyo kakitu kanafanya usilale.
Hiyo kakitu kanafanya usilale.
Wachia cover, wachia cover.
Wachia cover. Wachia cover.
Israeli waliambiwa na Daudi, sasa ninyi nyamazeni, nimekuja vita sasa.
Israeli waliambiwa na Daudi, sasa nyinyi nyamazeni, nimekuja vita sasa.
Wacha, nimekuja.
Wacha, nimekuja.
Goliath alikufa.
Goliath alikufa.
Hiyo Goliath kwa cover atakufa.
Hiyo Goliath kwa cover atakufa.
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 Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord.
Wakati wali cross over, tunaendelea jameni. Chapter 5 of Mark inasema ya kwamba after going through the sea, when they cross over, walipofika pale, walipolande pale, miujiza ikaanza kutendeka, miujiza ikaanza kutendeka. Why?
Why?
Because wakati wametoka, situwekee Martin chapter 5 verse 1.
Because wakati wametoka, situwekee Matthew chapter 5 verse 1.
Hallelujah. Uone ukicross over what will start happening.
Uone ukicross over, what will start happening.
Ukicross over, my God.
Ukicross over,
Then they came to the other side.
then they came to the other side.
Mnasikia wameenda?
Unasikia wameenda?
Hey, my God.
Hey.
Hawako kwa mto.
My God, hawako kwa dhoruba zimekuja ndio, mawimbi imekuja,
Dhoruba zimekuja ndio. Mawimbi imekuja. Cover amenena.
cover amenena.
Si anene kwa maisha yako.
Si anene kwa maisha yako, si anene kwa familia yako, si anene kwa biashara yako, si Mungu nena kwa hii laana, si anene, anene jameni.
Si anene kwa familia yako. Si anene kwa biashara yako. Si Mungu nena kwa hii land. Si anene, anene jameni. Akinena neno lake halipotelei.
Akinena neno lake halipotelei.
Haitapotea. Kile umenenewa na Kristo akitapotea, lazima itakuwa activated in the name Jesus.
Jesus.
Wakati ule, kwa nini hiki mtu kilikuwa na mapepo, kilikuwa makaburini kinafungwa?
Wakati ule, kwa nini kimutu kilikuwa na mapepo, kilikuwa makaburini kinafungwa?
Kwa nini kimekuja wakati Yesu Kristo amekuja?
Kwa nini kimekuja wakati Yesu Kristo amekuja?
Because they have crossed over.
Because they have crossed over.
Sijui kama unasikia, ukicross over miujiza ndio inajileta.
Sijui kama unasikia, ukicross over miujiza ndio inajileta.
Hautastrain, hautaongea ati Mungu
Hautaongea ati Mungu.
inajileta tu. Hata kuombea wakati kimekuja tu.
Inajileta tu. Hata kuombea wakati kimekuja tu.
Kristo alikiuliza wewe ni nani?
Kristo alikiuliza wewe ni nani?
Mimi ni Legion, maana tuko wengi.
Mimi ni Legion, maana tuko wengi.
Na kikajua, why you coming to torment me before the time?
Na kikajua, why you coming to torment me before the time?
Kumbe zinajuanga kuna wakati zitatormentiwa.
Kumbe zinajuanga kuna wakati zitatormentiwa.
Kumbe zinajua.
Kumbe zinajua.
Oh my God, ni kwa sababu lazima mademons tutazikanyagia chini. The time has come. Wamekataa kuonyeshana hii project tumepewa, lakini imefika wakati mapepo na mashetani wajue ilanda ni asimeva, either mapepo wapende wasipende, we declare the demons are being tormented by the cover Jesus Christ. Hallelujah. Sio mambo yako yote ikanyagiwa chini na Kristo.
Haleluya. Sio mambo yako yote ikanyagiwa chini na Kristo.
Hiyo tu mapepo pepo pepo.
Hiyo tu mapepo pepo pepo.
Tu ibilisi tu pepo pepo pepo.
Tuibilisi tu pepo pepo pepo.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
When you cross over, miracles are coming.
When you cross over, miracles come.
You possess.
You possess.
Kwa sababu gani? You made an action.
Kwa sababu gani? You made an action.
Hata kama ziwa iko, hautakufia ziwani.
Hata kama ziwa iko, hautakufia ziwa.
Sio kama unasikia hiyo.
Sio kama unasikia hiyo.
Hata hiyo biashara imeenda chini, inainuka.
Hata hiyo biashara imeenda chini, inainuka.
Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus.
Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus.
Maandiko inasema hii mtu kwanza destiny yake ilikuwa imefungwa.
Maandiko inasema hii mtu kwanza destiny yake ilikuwa imefungwa.
Unajua, as we cross over, destiny zetu zinafunguka.
Unajua, as we cross over, destiny zetu zinafunguka.
Alikuwa evangelist, ndio referee.
Alikuwa evangelist, ndio reverend.
Alikuwa evangelist hiyo jamaa, na alikuwa makaburini.
Alikuwa evangelist sio jamaa, na alikuwa
Tukicross over, kipawa zitaanza kuripuka. Tukicross over, mamilionea wataripuka. Tukicross over, tunaenda kwa destiny. Tukicross over, unakuwa elevated. Tukicross over, kila mademos watakutii. Tukicross over, it is the time to see the goodness and the power of God.
Power of God.
Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hapo hiki mtu kimekuwa deliver, kimeenda kuhubiri the 10 cities.
Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hapo hiki mtu kimekuwa delivered, kimeenda kuhubiri The 10 cities.
Kwa hivyo kuna city tunagojewa.
Kwa hivyo kuna city tunagojewa.
Tuki cross over, watu fungua kanisa 10 huko.
Tukicross over, watu fungua kanisa 10 huko, fungua 10, tuko wangapi?
Fungua 10. Tuko wangapi? Utakuta makanisa ni 100.
Utakuta makanisa ni 100.
Why? We have crossed over.
Why? We have crossed over.
And now miracle is happening.
And now miracle is happening.
Unaona hiki mtu kimepona, ndio tumesomewa the 12 bleeding woman.
Unaona hiki mtu kimepona, ndio tumesomewa the 12 bleeding woman.
Sio ni miujiza.
Sio ni miujiza.
Tulipoendelea tena, msichana wa Jaira ndio huyo.
Tulipoendelea tena, msichana wa Jairo ndio huyu.
Hata kama amekufa, there was restoration.
Hata kama amekufa, there was restoration.
Praise the name of the Lord. I'm declaring to you, desire to cross over, desire the church, oh desire, we are cross over. Hata kama dhoruba ziko katikati yetu, hata kama mawimbi yanawaka kama moto, nimekuja kutangaza ya kwamba tunaweza ku cross over, tunaweza kwenda upande mwingine. Wachana na watu vile wanasemanga, sikiliza Bwana ananena leo, anasema ya kwamba let us go cross over, na Kristo akisema is final, is final, is not a man that he may lie, is not a man that he may lie.
Kimela.
Ngoja niwape stamina itafanya mu cross over.
Ngoja niwape stamina itafanya cross over.
One,
One,
have the desire.
have the desire.
Point about crossing over.
Point about crossing one, desire, desire.
One, desire. Desire. Two,
Two,
two, make the decision.
make the decision.
Make the decision.
Make the decision.
Three, be the carrier of the presence of God.
Three, be the carrier of the presence of God.
Hiyo Martin utatuwekea.
Hiyo utatuwekea.
Luke chapter 5 verse 3. Be the carrier of the presence of God.
Luke chapter 5 verse 3. Be the carrier of the presence of God.
The next, be in the ship or the boat where Christ is.
The next, be in the ship or the boat where Christ is.
Kuwa kwa merikebu ambayo Kristo ako.
Kuwa kwa merikebu ambayo Kristo ako.
Point ingine, don't doubt yourself.
Point ingine, don't doubt yourself.
Don't doubt yourself.
Don't doubt yourself.
Hiyo ingine, don't jump out of boat.
Hiyo ingine, don't jump out Kwanza hii ni hatari sana.
Kwanza hii ni hatari sana. Oh my God, Mungu alitunenea tusitoke kwa ligi.
Oh my God. Mungu alitutoka kwa ligi.
Oh God, oh my God. Sikiliza jameni, hata kama mawimbi na dhoruba zinaweza waka, usitoke kwa merikebu, usitoke kwa merikebu, hata kama majaribu ndiyo yatakuja, usitoke paisaiza kwenye ligi. Praise the name of the Lord. Mnajua John Cena?
Praise the name of the Lord. Unajua John Cena?
John, nani anajua John Cena?
Nani anajua John Cena?
John Cena nilikuwa nikijua anapigana mweleka.
John Cena nilikuwa nikijua anapigana mweleka.
Nilikuwa naenda kwa TV kwa sababu it was a spiritual teaching.
Nilikuwa naenda kwa TV kwa sababu it was a spiritual teaching.
Unaona anapigana pa pa pa.
Unaona anapiga pa, pa, pa.
Wakati mwingine kikitu kama kile anakuja na mimi nasema oh my God, niaunika amevunjika mgongo.
Wakati mwingine kikitu kama kile anakuja na mimi nasema oh my God, yaunika amevunjika mgongo.
Sasa amekaa pale amekaa,
Sasa amekaa pale amekaa
lakini around the ring amegongwa na zinakuja zinamchukua zinamrusha pa amepasuka haki mtoto wa wenyewe amepasuka.
amegongwa na zinakuja zinamchukua zinamrusha amepasuka haki, mtoto wa wenyewe amepasuka.
Wanafikiri mambo imekui, lakini ligi bado anasema hata to.
Wanafikiri mambo imekwi, lakini ligi bado anasema hata toka.
Wanaenda wanaanza kuimba imba. Si unaona mashetani?
Wanaenda wanaanza kuimba hiyo. Unaona mashetani.
John Dick alikuwa anafanya hivi.
Shodiki alikuwa
Pa! Alikuwa na washika wawili ni kama tutoto tudogo.
na washika wawili ni kama tutoto kidogo, wanaongeshwa.
Wanagongeshwa. Hallelujah. Unajua within 2 minutes alikuwa anafuruga wao na wanawarusha, nayo filimbi inapigwa inasema John Cena amewina.
Haleluya. Unajua within 2 minutes alikuwa anafuruga wao na wanawarusha.
John Cena wewe John Cena usitoke kwa ligi. John Cena CMF usitoke kwa ligi. Wewe pigana, pigana vile tuliambiwa na referee, pigana hata kama nitarara nikanyangiwe juu, bado sijakufa. Hata kama nimekanyangiwa bado niko kwa ligi, lakini sitatoka. Wanipige na maji sitatoka, waseme nimeshindwa sitatoka. Niko kwa ligi, niko kwa ligi, niko kwa ligi. My God, my Father, sitatoka, nitakaa kwenye ligi. Usitoke, usitoke dada, hata kikiumana, kaa kwa ligi kama John Cena.
Kwa nini kama John Cena?
Kusema
Kusema
unatoka unajaribu kutafuta pahali utatokea.
unatoka unajaribu kutafuta pahali utatokea.
Hapa John Cena
Hapa John Cena
akikunyanga top, anguka tu, usijali, lakini bado uko kwa nini?
akikunyanga toka uanguka tu, usijali, lakini bado uko kwa nini?
Sio point nimewaambia, kuruka kwa merikebu ndio shida.
Sio pointi nimewaambia, kuruka kwa merikebu ndio shida.
Umewahi watu kusikia akisema ati wanaona gari inataka kuanguka?
Umewahi watu kusikia akisema ati wanaona gari inataka kuanguka, yule amewahi kuruka ndiye anakufanga.
Yule amewahi kuruka ndiye anakufanga. Pasa Aisa, nani anakufanga?
Pasa Aisa, nani anakufanga?
Unasikia wengine wamenusurika, lakini si unajua cover yetu bado iko.
Unasikia wengine wamenusurika, lakini si unajua kama yetu bado iko.
Praise the name of the Lord. Cover iko refu.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord.
Kama iko refu.
Hata tuwekwe mereka, tuwekwe ya kimanyogo, iwekwe sijui ya kimanogo, bado tutakaa kwa ligi.
Praise the name of the Lord. Hata tuwekwe mieleka, tuwekwe ya kimanyogo, tuwekwe sijui ya kimanogo, bado tutakaa kwa hatuna
Hatutatoka. Nasema hatutatoka. Dada usitoke, ndugu usitoke, kaa kwa Bwana, kwa sababu kansa inakufa ukiwa kwa Bwana, leukemia inakufa, hatutatoka. Shida ambayo iko ni kutoka.
ni kutoka.
Unatoka unawacha cover,
Unatoka unawacha kama
unaenda wapi?
unaenda wapi?
Unajua kama wangeruka, nyoka ilikuwa imesimama pale, maana ametoka kwa cover.
Unajua kama wangeruka, nyoka ilikuwa imesimama pale, maana ametoka kwa kamba.
Unajua kwa cover hata nyoka ikikuja hawataumwa.
Unajua kwa kamba hata nyoka ikikuja hawataumwa.
Hiyo presence.
Hiyo presence.
I love Jesus.
I love Jesus.
Hata hiyo shida, maana cover iko, atasema be calm.
Hata hiyo shida, maana kama iko atasema pika.
Unaona hata hii shamba spiritual tuna cross over.
Unaona hata hii shamba spiritual tuna cross over.
The next time tutasema hii kitu hata tayari ilipeana.
The next time tutasema hiki hata tayari ilipeana.
Wewe hauombangi, wewe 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 unaomba maombi unasahau ile sanctuary.
Wewe hauombangi, unaomba maombi unasahau ile sanctuary.
Tufungue, tusifunge.
Tufungue, tusifunge.
Tuko ya ngapi?
Tuko ya ngapi?
Don't jump out of the boat.
Don't jump out of the boat.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa kwa dharuba, thank the Lord and praise him.
Ukiwa kwa Thank the Lord.
Andika hiyo point.
Andika hiyo.
Unajua wakati dhoruba zinakuja, mimi siwezi, mimi nimewacha, la, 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 la. Karibu tuongee na ndimi. Yani una complain, complain kama oh God. Dhoruba zikikuja, don't complain, but thank and worship the Lord.
Dhoruba zikikuja, don't and worship the Lord.
Umesikia?
Umesikia?
Umesikia dada?
Umesikia dada?
Umesikia ndugu?
Umesikia Kai watiganĩirwo nĩ.
Kai watiganĩirwo nĩ niĩ. Praise the name of the Lord. Ili nimalize na tuende kwa ile point ambayo nimeambia Martin, Luke chapter 5, sijasahau verse 3.
Praise the name of the Lord. Sijasahau verse 3.
Na mwanamke moja
Mwanamke moja alikuanga na hii kitu.
alikuanga na hii kitu inaitwaje? Kwa kabila yenu inahitaji Pastor Isa.
Kabila yenu inahitaji Pastor Isa.
Hii kitu inasikikanga kwa kondoo, iko kwa skin haiko ndani.
Kwa skin haiko
Jagathi. Yetu Giriki inaitwa jagathi. Na yenu
Yetu Giriki inaitwa jagathi. Na yenu
yeah?
Eh?
Kigacha.
Kigacha.
Huyo mwanamke alikuwa na kigacha.
Mwanamke alikuwa na kigacha.
Ilikuwa hapa.
Ilikuwa Reverend akaenda kuhubiri.
Reverend akaenda kuhubiri wakati. Semi reverend wetu wa kanisa
Reverend wetu wa kanisa yao.
Akakuja kinakufanya hivi.
Akakuja kinakufanya hivi.
Unahitaji nini mama? Unajua watumishi wa Mungu wanakuanga wamebeba the presence of they are the carrier
Unahitaji nini mama? Presence of the carrier.
Na wanaamini hata kama wanaweza chukua hii kanisa tuchukue tupeleke Kinka na tufukuze wale.
Na wanaamini hata wanaweza chukua hii kanisa
Yaani tuende pale kwa club tuichukue tu tukaende tumekuja. That is what we believe. Na tunaichukuanga spiritual tunaipeleka pale.
Na tunaichukuanga spiritual tunaipeleka.
Pastor Ike ni kuchukua tuna mega tunachukua tunaweka upande huo, wakifikiri ni kilabu, kesho yake inakuja, this land has been sold, there is agreement. Why? We believe in spiritual so that physically may be demonstrated. And this is what is happening here. Pawe kama ufanyi uchukue hii kanisa kufanya hivyo, then unafanya vibaya. Tubu.
Unafanya vibaya. Tubu.
Sasa mama akakuja na kegesha
Sasa mama akakuja na kegesha.
Kigecha.
Kigecha.
Refu nimekuja, hii kitu imenisumbua. Unajua kinakulanga damu, kinakunywanga damu.
Unajua kinakulanga damu, Kinakunywanga damu.
So alikuwa anakonda konda, ni kama ngonda.
Alikuwa anakonda Ni kama ngonda.
Akaambiwa in the name of Jesus, Roho Mtakatifu tunakutuma ukate, Kata operation in Jesus name.
Roho Mtakatifu tuma ukate.
It has been done. Mama kaa chini, lakini kule imeanza kazi.
It has been done, mama kaa chini. Lakini kule imeanza kazi.
Huyo mama every Sunday alikuwa anasema, anasimama kwa Bwana asifiwe.
Sunday alikuwa anasema anasimama.
Amen. Nilikuwa na kigecha, Bwana akanitoa, na kiko hapa kinafanya hivi, watu wanacheka ni kama Abunwazi anafanya sarakasi hapa, lakini kigecha kiko hapa, anakaa chini.
Anakaa chini.
Next Sunday hakuwa anachelewa, alikuwa amecross over to the other side. He was believing in miracle.
He was believing in miracle.
Bwana asifiwe. Kigecha kiko hapo. Bwana asifiwe. Amen. Kigecha yangu naendelea kushukuru. Wakati Reverend aliniombea, kigecha ilikatwa na Roho Mtakatifu. Amen. Watu wanacheka wanacheka, ni kama kihenjo alikuweko, na sio kigenjo, ni kigecha bado kiko mahali hapa. Hata kama kigecha kiko, tutaendelea kusema, nitaendelea kwa mieleka, sitatoka mahali pale. Praise the name of the Lord. Hata kama kigecha Dr. Okoro kiko mahali pale, akitanifanya nisishuhudie ukuu wake Bwana. Shuhudia asubuhi, shuhudia saa 6, shuhudia jioni, na kigecha kitakuachia. Usiku kumbe roho kilikatwa na reference spiritual. Usiku wakati alilala, alisikia ni kama nini inatendeka,
Usiku wakati alilala, alisikia ni kama nini inatendeka.
Kigecha hakuna.
Kigecha
Hakuamini, nimekufa ama sijakufa.
nimekufa ama sijakufa.
Anawasha taa,
Anawasha taa.
Kumbe Roho Mtakatifu alikuja na sisi akakataa kigecha.
Mtakatifu alikuja na sisi
Kigecha is nowhere.
Kigecha is
Kigecha is nowhere.
Akaenda Sunday akasema, Bwana, machozi na dondoka dondoka. Bwana asifiwe kanisa. Mungu aliniponya, alikata kikecha, watu walianza kulia, wakalia kweli. Nataka kuambia hiyo kikecha inakatwa, hiyo kikecha inakatwa. Natangaza kwamba kikecha ya CMF ambacho shetani amejaribu kupigana, ewe kikecha unakatakatwa, ewe kikecha, you are no more, you are no more. Jesus, my God.
My God.
Hiyo kakitu kikecha kanaenda refu.
Hiyo kitu kilichaka naendelea.
Kikecha, kikecha, tumesumbuliwa na kikecha, kikecha.
Kikecha. Tumesumbuliwa na kikecha. Kikecha.
Walio kwa roho na wajue ni nini tunakata.
Waliokuwa roho na wajue ni nini tunakata.
Tulioko Kristo aliambia watu, na walio na roho watajua vile nasema.
Tulioko Kristo aliambia watu na walio na roho watajua vile nasema.
Kuna ufunuo wa roho na ufunuo wa kilimwengu, inafunuliwa kule, tunaichambua hapa duniani.
Kuna ufunuo wa roho na ufunuo wa kiroho inafunuliwa kule, tunaichambua hapa.
Praise the name of the Lord. Mati tweke inamalizia ni terefa. Ngoja tusome ya kwamba the present carrier, the present carrier. Oh my God, the present carrier. Hebu tusome. Oh my God. Nasema Luke chapter 5, Luke chapter 5, Luke chapter 5. Sio huyu ya muendasimu, ni ingine ya Kristo. Oh my Father, inasema hivi, oh God, my God, oh Lord, my Father. And verse 4, tuone vile kutasoma, ni karaini kadogo tu. When you become a carrier of the presence of God, there shall be great. Hebu sikiliza hapa, inasema when he had stopped speaking, he said to Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. And verse 5, verse 5, but the Simon answered and said to him, Master, we have toiled all the night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Verse 6, ninapomalizia, and when they had done this, when they had done that, they caught a great number of fish, and their nets was break. Nisikilize, wamefanya kazi usiku, hata chura hawajashika, hata kale kaomena hawajashika.
Nisikilize, wamefanya kazi usiku, hata chura hawajashika, hata kale kaomena hawajashika.
Kristo amewakuja.
Kristo amewakuta, walikuwa wanaosha nyavu ili waende nyumbani.
Walikuwa wanaosha nyavu ili waende nyumbani. Kristo wakati alikuja, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kusema hawajatega samaki.
Kristo wakati alikuja, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kusema hawajatega samaki.
Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord.
Akajua the carrier of the presence has come.
Akajua the carrier of the presence has come.
Biblia inasema ya kwamba aliwaambia wekeni kilindini.
Biblia inasema ya kwamba aliwaambia wekeni kilindini.
Wakati waliweka pale, kumbe samaki zinajua mwenyewe.
Wakati waliweka pale, kumbe samaki zinajua mwenyewe.
Because of the presence of God.
Because of the presence of God.
Zilianza kuja, zikatoka hiyo ng'ongo, zikakuja kwa neta, zikatoka kwa hiyo ng'ongo, zinakuja kwa Kristo. Kumbe ukiwa na uwepo wa Bwana, baraka unazikamata in all direction. Baraka zako unazikamata, zinatoka Amerika, zinatoka Canada, zinatoka Europe, zinatoka mataifa. Ni kwa sababu when you become the present carrier, you become a great millionaire spiritually, physically, financially, in Jesus' name.
In Jesus' name.
Unajua samaki zilijua Kristo.
Unajua sauti, unajua samaki zinajua Kristo.
Sikilizeni, wakati baraka yako itakuja, haitakuja omena.
Sikilizeni, wakati baraka yako itakuja,
Sio kama unashika, haitakuja omena, itakuja maduong maduong. Maduong maduong ni kusema ile kubwa kubwa. Hatutaki omena. Praise the name of the Lord. The presence of God.
the presence of God, when we become a carrier of the presence of God, then we are going to pull the
When we become a carrier of the presence of God, then we are going to pull the blessing of God. We are going to pull. We are going to pull in the name of the Lord.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Father, we bless you. Father, we bless you. Simama, inua mikono as we come to the winding of the Sunday service. Let us cross over. Twendeni upande ule mwingine. Inua mikono yako. Watu wameinua, tafadhali. This is the service of crossing over. When we cross over spiritual things, we shall cross over the physical. Ambia Bwana dakika moja, ninakuomba tafadhali, fungua kinywa chako, usinyamaze, usinyamaze dada. It's the time to cross over. The cover is with us. It's the time to cross over. Our Maker is with us. Makata baganda, watu wameinua mikono. Father, we thank you. We are crossing over. We are crossing over. We are crossing over. No matter the waves, no matter the wind, we are crossing over. We are crossing over. As a church of Jesus, we are not going to remain on one side. Jesus Christ akaambia wanafunzi, hatutakaa hapa. Bwana anasema we cross over, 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 we cross over. Makadaranda mage maga maganda, wapi microphone iletwe ya reverend, na tumeinua mikono, nyenyekea mbele zake Bwana. Haleluya, Jesus, Jesus.
Amen. Tukiwa tumefunga macho, inua mikono yako mahali ulipo. Neno haliwezi likakuja kwa nguvu namna hiyo, halafu ubaki pande ile ambao umelia miaka yote. Hauwezi ukabaki miaka ambao umelilia watoto wako. Hauwezi ukabaki miaka ile ambao umelia kwa sababu ya biashara yako. Hauwezi ukabaki pande ile ambao umeteseka milele na milele. Tunatangaza katika jina la Yesu, neema ya Bwana ya kutuvukisha katika mahali pale pengine tayari iko mahali hapa, tayari imeweza kushuka katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini ya kwamba ikiwa ulikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa umekuweka pande ile, sasa ni wakati hiyo ugonjwa unakwisha, hiyo maradhi inaondoka, hiyo hali ya mapito inaondoka, kwa sababu Bwana anatutoa ng'ambo ile ingine, kwa sababu neema ya Bwana imeshuka tayari, iko mahali hapa, iko mahali hapa. Ile ugonjwa, kila ugonjwa, hata kama ni kansa, hata kama ni diabetes, hata kama ni HIV and AIDS, hata kama ni ugonjwa aina gani, inaondoka kwa sababu unaondoka kutoka ng'ambo ile ingine. Tumehubiriwa very powerfully ya kwamba tunaondoka ng'ambo ile, ng'ambo iliyokuwa ya mateso, ng'ambo iliyokuwa na dhoruba, ng'ambo iliyokuwa na mawe na mawimbi, ng'ambo iliyokuwa na mizukazuko. Lakini wakati ambapo walipoingia ng'ambo ile ingine, waliweza kuona ukuu wa Bwana, walianza kuona mapepo ikiondoka, wakaona mzee ambaye alikuwa pale, ambaye alikuwa amegandamizwa na shetani akiwa ameondoka. Waweza kuwa umekuwa umegandamizwa miaka yako yote, lakini the time has come and the time is over. Every demon must bow. Everything has got ears, na itaweza kusikia ukuu wa Bwana, itaanza kusikia, anza kusikia hiyo upepo na ukuu wa Bwana ukishuka mahali ulipo katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanaondolewa mahali hapa, wanaondolewa na nguvu za Bwana, wanaondolewa na ukuu wa Bwana. Na kila mtu mahali ulipo, ninajua ya kwamba unajua mahali umekuwa, na siku ya leo kuna mtu ambaye anaondolewa, unaondolewa ng'ambo ile ingine, kwa sababu when the presence of God comes down, every demon must bow, every yoke must be broken, every spirit must bow, every tongue must confess that Jesus Christ is Lord. It doesn't matter the voice of the enemy, it doesn't matter the voice of the witchcraft, the sorcerers, but there is a voice of our God that silences every other voice in the name of Jesus. Receive that anointing now that is breaking every yoke. Receive that anointing that is bringing comfort where there was no comfort. Receive that grace in the name of Jesus Christ. Mahali ulipopokea neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Waweza kuwa umegandamizwa miaka yako yote, lakini siku ya leo tunatangaza kama vile Yesu alinyamazisha kila mawimbi, ananyamazisha kile mawimbi ambayo imepigana kwako nyumbani, Ambayo imepigana kwa mwili wako, ambayo imepigana kwa biashara yako, ambayo imepigana katika hali yako. Pengine uko hapa unasema, "Pastor, siamini kabla sijaweza kuchukua hatua," kama vile wanafunzi walichukua hatua akasema, "On the other side nachukua hatua." Chukua hatua ingine, kuja hapa mbele mara moja, tuamini pamoja. Kila dhoruba inafika mwisho, kila hali inafika mwisho, kila mapepo inafika mwisho, haitakugandamiza. Tunavuka ng'ambo ile ingine. Usichelewe, kuja, kuja, kuja kwa haraka in the name of Jesus. Thank you because of those people ambao unachukua hatua. Tumeambiwa ya kwamba there is one thing to take an action and the other thing, Yesu kuweza kukemea dhoruba zikaweze kuondoka. Tunaamini katika jina la Yesu, kila dhoruba inaondoka, kila nguvu za giza zinaondoka. Tunaomba ombi kidogo la imani, na ninaamini katika jina la Yesu, haijalishi dhoruba imekuwa kwa muda mgani, haijalishi hii mapepo imewasumbua kwa muda mgani, haijalishi hii ngome imepigana na familia yenu kwa muda mgani, tunaamini pamoja, tunaamini kwa nguvu za Bwana Yesu wetu Yesu Kristo. Ninaamini kila ngome inainama in the name of Jesus. Thank you, thank you because of everyone who is taking that action, that step of faith in the name of Jesus. And we are believing by the power of God, every cancer is coming down, every diabetes is coming down, every yoke is being broken, every voice of the enemy is being broken in the name of Jesus Christ. Haijalishi, pengine waweza ukasimama kwa sababu ya mtu wa familia yenu. It is today that we are taking the step of faith, and by faith every storm is coming to an end. Every storm is subsiding. Every storm is coming to an end in the name of Jesus Christ. Watu wetu hawataendelea kugandamizwa tukiwa tunaendelea kunyamaza. Hatutanyamaza tena watu wetu wakiendelea kugandamizwa. Hatutanyamaza tena wakati watu wa familia zetu wanaendelea kulia. I remember that young sister who came and said, "Mama yangu anakatwa mguu kesho," and tuliamini pamoja, na wakati tuliomba, mama akasema ya kwamba alisikia amemwagiliwa maji ya barafu na akapona mara moja. Diabetes ikafika mwisho. Today we are believing today in the name of Jesus, from the power of that word we believe in the name of Jesus. Watu wetu wanakombolewa. Ninajua ya kwamba there is one sister ambaye aliniambia kwamba ndugu yake amepata kichaa, lakini siku ya leo tunaamini katika jina la Yesu, huyu Mungu ambaye anatenda miujiza anatenda hata saa hii, anatenda in the name of Jesus. Inua mikono yako vizuri, tuamini pamoja in the name of Jesus Christ. There is an anointing here. There is the power of God in this place in the name of Jesus Christ. In Jesus' holy mighty name, the power of God is here in Jesus' name. Inua mikono yako vizuri. Baba wetu na Mungu wetu, asante Bwana kwa sababu hakuna muujiza ambaye inakushinda kutenda. Hata hawa watu wote Bwana wamekuja ili watendewe miujiza. Ninaamini katika jina la Yesu, hebu kila roho ambayo imegandamiza hawa watu ama wale ambao wamewakilisha, wengine wamepagawa, lakini tunaamini siku ya leo ya kwamba kila kichapo yote ya shetani inafika mwisho dakika hii, na saa hii inaashiria neema ya Mungu, naashiria roho wa Mungu akashuka juu ya maisha yako, akaweze kuleta uponyaji, akaweze kunyamazisha kila dhoruba, kila dhoruba za kupagawa tunazifikisha mwisho. Tunatangaza kila ngome, kila roho ikaweze kusikia sauti hii na ikaweze kutoweka katika jina la Yesu. Tunatangaza ikatoweke, tunatangaza ikaondoke, tunatangaza magonjwa na maradhi ikaweze kufika mwisho. Natangaza mkono wa Bwana ukakuguze wewe ambaye ni mgonjwa, ukaguze yule ambaye anasikia kwamba amegandamizwa kwa njia moja ama ingine. Tunaashiria neema, neema ya Bwana iletayo ukombozi, neema ya Bwana iletayo uponyaji, neema ya Bwana ambayo inapigana na mapepo na maroho na nguvu na nguvu chafu. Ninaashiria neema ya Bwana inayoleta uponyaji. Wale ambao wameakilishwa hapa, natangaza mahali walipo wakapokea hii neema, wakaguzwe sasa na mkono wa Bwana na ikalete uponyaji.
In the name of Jesus, we declare no more storms in Jesus' holy and mighty name. No more storms in our lives, no more storms in our family, no more storms in our businesses, no more storms in our future, no more storms in our destiny. In the name of Jesus, we give the Lord a good hard clap in the name of Jesus, and it spills and ululations in the name of Jesus, because the Lord has done it. The Lord has done it in Jesus' holy and mighty name. Tunapatia Bwana sifa, tunapatia Bwana shukurani, tunapatia Bwana shangwe na vigeregere, kwa sababu Bwana ametenda, ametenda katika mahali hapa. We shall never be the same again. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niseme vile nasemanga, ukigeuka nyuma, amini ya kwamba magonjwa yote, maradhi yote, nguvu zote za giza zimewachwa hapa, nawe vuka ng'ambo ile ingine. Unaporudi kwenye kiti chako, amini ya kwamba imetendeka. Sio lazima nikuwekelee mkono, sio lazima nikuwekelee mkono uanguke, hapana. Lakini geuka, ukinapogeuka hivi, amini ya kwamba magonjwa yote, hata wale ambao wameakilisha watu wao, imefika mwisho. Rudi kwa kiti yako sasa, na uponyaji wako na nguvu za Mungu zikafanye kazi katika jina la Yesu Kristo. We give God all the glory in the name of Jesus Christ. Tuketi chini kidogo. Amen, amen, amen. Si tumebarikiwa na Pastor Njoroge? Si tumpatie makofi mazuri. Amen, amen, amen. We give God all the glory. Amen. Si tupatie sasa Yesu makofi mazuri sana, makofi ya juu tunaposema Bwana asante, asante kwa sababu ya kutunenea. We give God all the glory in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Pengine uko hapa haujaokoka na ukitaka kuokoka, inua mkono wako, usiogope mtu yeyote. Dhoruba, the reason as to why dhoruba zinakupiga hivyo ni kwa sababu bado haujamkubali, haujakubali kuingia kwenye merikebu ya Yesu. Unapookoka leo, dhoruba zingine zinapigwa kwa sababu uko kwenye boti ya Yesu. Inua mkono ungetaka kuokoka, usiogope mtu yeyote. Inua mkono wako mahali ulipo, niombe pamoja na wewe. Bwana akakuokoe hapo hapo ulipo, in the name of Jesus. Usiogope mtu yeyote, in the name of Jesus Christ. Wakati moja tarubeta italia, na ikilia sijui utakuwa wapi. Yaweza ikalia leo, yaweza ikalia kesho, yaweza ikalia next week. Hatujui wakati Yesu atakapokuja. Maybe the last time uko hapa haujaokoka na ungetaka kuokoka, inua mkono wako juu, tuombe pamoja na wewe. Yesu akaingie ndani yako, akakufanya kiumbe kipya, akakuondoe kwenye dhoruba baya katika jina la Yesu. Amen. Inua mkono wako, usiogope mtu yeyote. Ama ulikuwa umeokoka alafu uka backslide na ungetaka kurudia Yesu, inua mkono wako vizuri in the name of Jesus. In Jesus name. 1, 2, 3. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen, amen, amen. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini kabla hatujaondoka, leo ilikuwa ni siku ya Basket Sunday, wakati ambapo tuko na kanisa lote tunaungana pamoja, na kuna kikundi ambao inatusukuma sana, inatusaidia sana, ni kama kushika kimuri wakiwa mbele yetu, wanatuhakishia, wanaitwa the Dorcas Ministry, ambao ni kikundi cha wamama kinachofanya kazi hii mzuri. Ningetaka kwamba ikiwa wako tayari waweza wakatoka pale nje, then after that waweze kuingia na kile ambacho wako nacho. Wale wengine wote, ikiwa maybe let's help somebody who is in need, kwa sababu kesho ni sisi ambao tuweza kuwa pale. Nimekuwa kwenye hii ofisi, nimepatiana unga kwa watu wengi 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 sana, wengi ambao the reason as to why we started this ni kwa sababu ya watu wengi ambao walikuwa wanasema, mchungaji, sina kitu ya kukula, naomba tu unirushie kakitu. Nikatumia pesa zangu, na wakati sina, nashindwa kuambia sina sana, naanza kukopa kopa watu mpaka the board members wakasema, why don't we start something that we call the Basket Sunday, mahali ambapo tunawapatia washirika nafasi ya kuweza kusaidia mtu mwingine. I remember there is one manager alikuwa amefutwa kazi, na wakati alipokuwa amefutwa kazi akakuja hapa akanililia, akaniambia kwamba mchungaji, mimi kwangu nyumbani hata sina hata kaunga. Na kwa hivyo wakati huo mlikuwa mumeleta vitu vizuri sana. Kulikuwa na unga, kulikuwa na mchele, kulikuwa na dengu, kulikuwa na mti wa sabuni, kulikuwa na mafuta ya kupikia.
Tukamwekea, tukampatia. Huyo mzee alipiga magoti akalia, na baada ya kusimama akasema, "Mimi mpasta, nisaidie siku moja, nitakuwa hata mimi nasaidia watu namna hii." Bwana Yesu asifiwe sana. After one month akarudishwa kazi. Ni vile sijawahi muona.